Hali za kiuchumi. Hali ya uchumi bado haijatengamaa. Uchumi wa taifa letu umekumbwa na changamoto nyingi mwaka 2024. Deni la serikali limekuwa likiendelea kukua kwa kiasi kikubwa hadi kufikia Oktoba 2024, deni la serikali lilifikia shilingi trilioni 93.7, sawa na ongezeko la asilimia 16 kwa kipindi kama hicho mwaka uliopita. Kwa miaka minne ya Rais Samia, deni la serikali limeongezeka kwa shilingi trilioni 29. Hii ni wastani wa kila mwaka anaongeza deni la shilingi trilioni 7. Rais Samia ametia fora kwenye historia ya marais nchini kwa kukopa sana. Hii imeathiri uwezo wa serikali kutoa huduma muhimu kwa wananchi. Tuliona mwaka 2024 mwezi Julai, serikali ilitangaza kuajiri walimu wapya 8,000 licha ya kuwa ni tone dogo, lakini haikufanya hivyo. Ilitangaza ikawaambia watu waombe majina, watu wakaomba zaidi ya vijana zaidi ya 100,000, lakini mwisho wa siku na wakaambiwa wataenda kufanya interview na wakapangiwa maeneo ya kwenda kufanya usaili, lakini mwisho wa siku hawakwenda kwenye usaili na hakuna ajira zilizotoka mwezi Julai mwaka 2024. Ndio maana tunasema au tunaona tuna tatizo kubwa la uhaba wa walimu nchini kwa mujibu wa taarifa ya TAMISEMI. Na hapa naomba nirejee vizuri kwa sababu hivi karibuni tumeanza kusikia mawaziri wakipotosha umma. Kwa mujibu wa taarifa ya TAMISEMI, hadi Februari 2023 kulikuwa na upungufu mkubwa wa walimu katika shule za msingi na sekondari nchini, ambapo kulikuwa na upungufu wa walimu 279,202. Ndio maana tumeshangaa juzi kusikia Profesa Kitila Mkumbo, waziri wetu, akisema kwamba nchi inazalisha walimu wengi kuliko mahitaji. Wakati sisi tunajua kuwa leo huko mtaani tuna walimu zaidi ya 150,000 ambao hawajaajiriwa. Hata kama serikali itawaajiri wote leo, lakini ukweli ni kwamba bado kutakuwa na uhaba wa walimu. Tofauti kabisa na kile ambacho serikali inajaribu kujificha au kuficha kichwa kama vile mbuni wakijaribu kupotosha takwimu. Kwa upande wa sekta ya afya, hali iko hivyo hivyo kwenye ajira. Kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Afya ya mwaka 2021-2022, tuna upungufu mkubwa wa madaktari na wauguzi wapatao 121,000. Nako serikali pia haina uwezo wa kuajiri. Bajeti iliyopita walipitisha kwamba wataajiri wahudumu wa afya 13,000. Hii inaonyesha kuwa kila Mtanzania sasa analipa gharama za madeni haya kupitia kodi za juu au ukosefu wa huduma bora. Katika miaka mitatu ya baraza tumekuwa tukionyesha njia madhubuti za kupunguza deni la serikali linalotokana na mikopo umiza kwa taifa letu, kwa kutoa njia za kuongeza thamani ya shilingi yetu, kuziba mianya ya ubadhirifu wa fedha za umma na kutumia vizuri rasilimali zetu kuongeza mapato ya ndani na kuzuia upotevu wa fedha kwa njia haramu kutokana na kwa kampuni za kimataifa. Aidha, ACT Wazalendo kwa mwaka mzima wa 2024 tumekuwa tukisisitiza umuhimu wa serikali kuongeza bajeti kwa ajili ya kutoa ajira za kutosha za walimu, madaktari na wauguzi ili kufanikisha huduma bora kwa wananchi. Serikali bado inavuta miguu kwenye hili. Lakini eneo jingine ni ubadhirifu wa fedha za umma. Tumeshuhudia watu wachache wakiendelea kunufaika na fedha za umma bila kuchukuliwa hatua. Ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka 2022-2023 imebaini ubadhirifu wa shilingi trilioni 3.2. Fedha hizi zingetumika kwa ajili ya njia mbadala kusaidia maisha ya Tanzania. Kwa mfano, tungeweza kujenga shule mpya 12,480 zenye uwezo wa kila mmoja kuchukua wanafunzi 500. Au tungeweza kununua vifaa, vitanda na vifaa vya hospitali kwa hospitali za rufaa, mikoa au wilaya. Aidha, kiasi hicho kingeweza kugharamia ajira za walimu 130,000. Tungeweza kuajiri walimu 130,000 kwa mwaka mmoja au kuimarisha huduma za maji safi kwa zaidi ya kaya milioni 5 hapa nchini. Hii inaonyesha jinsi gani rasilimali hizi zilivyokuwa muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Fedha hizi zingetosha kujenga shule, hospitali na barabara zinazohitajika sana na wananchi wetu. Tunapoteza rasilimali ambazo zingeboresha maisha ya Watanzania. ACT Wazalendo tulitoa njia ya kudhibiti mianya ya ubadhirifu na matumizi mabaya ya fedha za umma kwa kutaka kuwachukulia hatua wote wahusika kwenye ubadhirifu, lakini hakuna aliyechukuliwa hatua. Badala yake wanaendelea kudunda mtaani. Vile vile fedha za mikopo kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu tulitaka ziunganishwe katika mfumo wa hifadhi ya jamii. Sababu mnakumbuka CAG alionyesha kwamba zaidi ya mabilioni ya shilingi yanayowekwa kwenye fungu hili la fedha ambazo wangekopeshwa wanawake na vijana zimekuwa ni fedha zinazofujwa, Zinapelekwa kwenye vikundi hewa na badala yake havirudi. Yaani fedha zinakopeshwa vikundi hewa na hiyo vikundi hewa havirudishi hizo fedha, na kila mwaka hizo fedha zinaendelea kutoka. Hali ngumu ya maisha kwa Watanzania. Mwaka 2024 haujatoa nafuu ya ugumu wa maisha. Kundi la vijana limeendelea kukosa ajira na shughuli za